Amen.
Huyu Yesu sio kwa jinsi ile ya mwili tena. Toeni zaka kamili, ikiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Hiyo ilikuwa ni kwa jinsi ya mwili,
Amen. Amen.
wapate kula wale makuhani, tena wa kabila la Lawi.
Makuhani la Walawi.
Kwani we Mlawi? Prophet, we Mlawi? Tunapata nini? Chakula. Chakula hichi sio kwa jinsi ya roho, hii ni kwa jinsi ya mwili. Ndio maana watu walihimizwa wale, inaonekana walikuwa na mioyo migumu, wakahimizwa mfanye hivi tena, msipofanya mtalaaniwa, mkifanya mtaona baraka. Unaona, ukisoma ile eneo kuna laana pale na kuna baraka.
Ndio.
Nini? Wanashurutishwa wafanye. Sheria ndio iko hivyo, inakushurutisha ufanye, lakini neema haiko hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema haiko hivyo.
Yes.
Neema haikulazimishi. Napita mbele, waliotoa fungu la kumi hawa ndio wana wa Mountain of Grace.
Amen.
Sheria. Neema inasema waliotoa na wasiotoa wote ni wana wa Mungu.
Amen.
Hailazimishi, haikukosi.
Amen. Amen.
Neema utakuta inataka baraka, wabarikiwe wote. Yaani neema inakujaje? Mungu si anasema nanyesha mvua wabaya na wema. Ni neema.
Amen.
Bali sheria inakulazimisha, alafu inabagua hawa wabarikiwa, hawa walaaniwa.
Amen. Haifanyi.
Neema inabagua waliotoa fungu la kumi, wenye fungu la kumi njoni niwabariki, si ndio?
Hapana.
Tunawabariki. Ambao hawajatoa hatuwabariki. Waliotoa tunasema kabisa Mungu akawalinda, akalinde kazi za mikono yenu, mvua na madirisha mbinguni yakafunguke, muendelee kubarikiwa. But ambao hawajatoa madirisha asifunguke na wasibarikiwe. Kwa hawa lini sasa hata baraka hizo at least na wao wafanye kazi, basi na wao wapate hizo sadaka lini sasa? Na bahati mbaya Mungu amekuletea kuhani au ili wabariki. Hawabariki kwa sababu ya sheria. Je, tunaishi kwenye sheria au kwenye neema haya majira?
Kwenye neema.
Je, Yesu ametufanya sisi kwa sheria au kwa neema?
Kwa neema.
Neema. Do you understand?
Preach, man of God.
Umeelewa hiyo?
Yes, we do.
So utagundua kuna Biblia hatujaimaliza, hatujaisoma bado. Issue ya wewe kumtolea Mungu isiyo kwa sababu kuna sheria imekwambia usipotoa utalaaniwa, ukitoa utabarikiwa. Sheria inakulazimisha, si ndio? But imani inakulazimisha, upendo utakulazimisha. Usipokuwa na upendo ufanyi tu, ufanyi tu, yaani hata wakulazimishe, haufanyi kwa kiwango cha upendo, ufanyi. Lakini ukiwa na upendo unafanya. Haya sasa tusitoe zaka sasa. Wewe utajua unavyomtolea Mungu na namna unavyompenda. Si utachagua wewe na unavyompenda Mungu. Kuna kilichokufunga hapa kwamba usipotoa unalaaniwa, hautauza, hautafanya biashara. Kuna kinachokufunga? Hakipo. Yaani usipotoa kama hujabarikiwa ni wewe, ukitoa ukabarikiwa ni wewe. Nini kinaamua? Ni Mungu mwenyewe anayechunguza mioyo yetu. Mimi hata nikwambie utoe zaka kamili, kuna namna utakuja hapa na 50,000, kumbe ulipata milioni 5 na isiwe zaka.
Amen.
Lakini nikikwambia wewe unavyompenda Mungu, utajua wewe unavyompenda Mungu.
Yeah. Amen. Amen. Preach, man of God.
Kutoa sio amri, ni upendo na imani.
Yes, prophet. Amen. Rudia tena.
Kutoa sio amri, ni upendo wako na ile imani ulionayo.
Amen.
Unajua nini? Wanaume tuko hivyo, tuko hivyo, tuko hivyo. Binti ukimpenda unatoa fedha, unatoa fedha, unamnunulia vitu. Why? Ukimcheki hivi una imani huyu atakuwa mke wangu, huyu atakuwa wife.